Ligi zinaelekea ukingoni na sasa kila mmoja anajitafuta namna gani anaweza akajitengeneza ili kuweza kukabili maisha yajayo baada ya msimu huu kutamatika, kwa maana kwamba mtu ukishakuwa giant unafikiria ligi ya kuu ya nchini kwako, lakini pia ligi ambayo unakwenda kuiwakilisha nchi, lakini pia ligi ndogo ndogo ambazo zinajitokeza ndani ya nchi yako. Basi ukiwa wewe ni miongoni mwa zile timu ambazo zinatarajiwa kufanya makubwa, basi waga mwishoni mwa msimu kama hivi kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaisonga songa hiyo timu. Hapa tunakwenda kuiangaza timu ya Simba Sports Club ambayo hawa wamekuwa ni wachezaji na wamekuwa na wachezaji ambao ni nyota kwelikweli, lakini pia wamekuwa na mipango ambayo ni mikubwa kwelikweli. Msimu huu walikuwa na mpango wa kuweza kufika hatua ya nusu fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini hatua hiyo ilikwenda kugomea kwa wabingwa watetezi wa Afrika National Ahli, ambapo waliishia hatua ya robo fainali, na sasa wapo katika kinyang'anyiro cha kuweza kugombea ubingwa wa Tanzania bara, wanashika nafasi ya tatu, lakini pia wanagombania kwenda kushiriki kimataifa, aidha waende kushiriki shirikisho ama waende klabu bingwa barani Afrika. Katika yote haya wanajipanga kuwa na kikosi imara, kikosi bora zaidi. Hapa tunakwenda kuangazia mchezaji ambaye anahusishwa sana kuweza kujiunga na wanalunyasi, wana Msimbazi, wana Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni beki kitasa kabisa Lameck Lawi kutokea pale jijini Tanga. Timu ya Coastal Union inahusishwa zaidi na beki huyu Lameck Lawi. Hapa tunaye mchambuzi nguli kabisa ambaye leo ametutembelea ndani ya studio za Steam TV. Atakwenda kutupitisha kwa huyu Lameck Lawi. Tunakwenda kuona anakwenda kuipa faida gani Simba Sports Club, ukizingatia pale kuna Enoch Inonga Baka, kuna Che Malone Fondoh, kuna Hussein Kazi, lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Kennedy Juma Wilson. Nini ambacho anakwenda kukiofa ndani ya Simba Sports Club? Mr. Enjoy Football, niambie ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu.
Naona sasa hivi msimu unavyoelekea ukingoni, wachezaji wanakaza kweli kweli na wanaonyesha maajabu ya hali ya juu kiasi kwamba wanachanganya wakubwa.
Mambo yako mbio mbio mzee. Unajua muda wa kutafuta ulaji huu. Hata kama uko umelala mwanzo wa ligi ifika dakika kama hizi ama unaamka sasa kumbe ndio kumekucha.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Bwana, mimi Lameck Lawi mechi ambayo nimemshuhudia kweli kweli akifanya shughuli kweli kweli, nikakaa chini nikamwangalia, ni mechi waliocheza Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ile mechi ambayo anazawadiwa kadi nyekundu kwa kumchezea madhambi Stephane Aziz Ki, na anatolewa dakika chache mbele wanaruhusu goli, na Lameck Lawi alionekana kucheza vizuri kweli katika eneo lake la kuweza kuzuia, na sasa anahusishwa kwenda Simba Sports Club.
Yes.
Vyanzo vyako vinasemaje?
Yes, anaitwa Lameck Lawi. Ya, yani umesema kweli kwamba umeshuhudia katika mechi ya Yanga, kwa maana kwamba ndo mechi ambayo ulikaa chini kuangalia Coast anacheza na Yanga, kwa sababu ujue kuna wachezaji ambao kwenye ligi yetu kama mechi ya Pizo na Dodoma inayoendelea muda huu, si wenyewe tupo kwenye kipindi hatuangalii, ni ngumu kumjua mtu ana perform vipi, lakini kama ni mtu mfukunuzi wa mambo, unapenda kufuatia wachezaji kama sisi ambao kidogo tunapenda kwamba tuone huku kuna nani, mchezaji gani hatari, ili hata leo tuone kutana naye bwana kuniuliza, "Oh, vipi kuna mchezaji hivi na hivi," nakuwa na majibu sahihi ya kukupa. Yes. Lameck Lawi ni mchezaji mzuri sana. Achilia mbali performance na Yanga, nafikiri ni nguzo imara kwa upande wa Coastal Union. Kwa generation tofauti tofauti zimepita Coastal Union ambazo zimekuwa zikipita wakiperform vizuri, wanapita wanaondoka, wanajenga timu mpya. Ni mfano tu kina Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni wa Coast kipindi kile, ambapo generation yake yeye ilikuwa na kina Ibrahim Ame walikuwa na double pale.
Yes. Yes, Ibrahim Ame ambaye kwa sasa yupo Mashujaa.
Yeah. I think ni Mashujaa, yupo Mashujaa kwa sasa hivi.
Yeah.
Ile Coast ilikuwa ya moto sana chini ya Pep Guardiola mnene, Faza Mgunda. Walivyochukuliwa ni kama walichukua wachezaji wengi sana nini kapangana, ambao Yanga kamchukua Mwamnyeto, Simba kamchukua Ibrahim Ame. Kwa wengi waliamini kwamba Coast inaenda down.
Wakina kipindi kile kulikuwa na kina Lianga ambao wakaenda Azam.
Yes.
Lianga anamkimbiza Pascal Wawa nje ya pitch.
Kilichotokea
Ilikuwa kosti ya moto kweli ile.
ndugu, hiyo Coast ya Faza Mgunda tunazungumzia Sawa? Wanatoka pale kikosi kinaharibiwa, Faza Mgunda anarudi kwenye mkeka wake kutoa ramani nyingine. Anatuletea generation ya kina Soko, kina Victor Akpan. Sawa? Hiyo ni Coast nakwambia kwamba najaribu kukupa mfano hiyo kwamba ujue kwamba Coast ni timu ambayo wenyewe wao kibiashara kwamba ukifika bei hatuoni shida ya kuuza, ila tuko tayari kucreate wachezaji wengine na tukarudi kwenye pitch ile ile.
Sisi
Ni kama ilivyokuwa kwa Mtibwa Sugar kwamba na wachezaji wanatengeneza, japo Mtibwa kwa sasa ni kama wako chini wanajipambanua kwa misimu miwili mitatu, ni kama wamedrop kwamba kuuza kwa wachezaji inakuwa ni kama changamoto, lakini si kwa Coastal Union.
Na kwenye msimamo wa ligi Coastal Union wako kwenye top 4 mpaka
Yuko na kashinda leo, kashinda goli 2-0, na tunazungumzia 2-0 hizo clean sheet tunazungumzia ni ukuta wa Lameck Lawi. Manoma anapiga kazi ngumu kweli kweli pale.
Kwa bado Lameck Lawi anaendelea kwa
Ukiangalia Coast kwa msimu huu anaenda hata kama akipata sare zinakuwa sio za magoli. Ni za bila bila. Kwa mbali ubora wa Ley Matampi golikipa wao, lakini still kuna ukuta wa wanaume umetengenezwa pale. Nimekutolea mfano huo kwa sababu moja nataka kuambia kwamba Lameck Lawi tunamzungumzia kwa msimu huu. Ukizungumzia Coast inayojenga ukuta mgumu pale, ukuta wa Berlin pale, uache kumtaja Lameck Lawi, uache kuwataja kina Ley Matampi. Sawa? Maanangu nini? Bwana mdogo kazaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 2005. 2005, leo tuko 2024. Ni sana miaka 18. Miaka 18 ni umri ambao kwa kijana kisoka anakuwa kwamba wanamhitaji zaidi sasa kwamba katuonyeshe nini ulichokuwa nacho.
Ndio yuko.
Lakini ndani ya miaka 18 tayari ashatuonyesha kwamba ana kitu, ana talent ambayo kila mtu anaitolea macho. Sikushangaa kuona Simba anapiga hodi na kwenda kuhitaji kumchukua kwa sababu ya performance ambayo anaonyesha kwenye ligi yetu iliyokuwa nayo. Aina ya timu aliyoko, performance anayoionyesha, ugumu anaonyesha kwa wapinzani, kila mtu alitamani kuwa naye. Na nafikiri na Simba wamewahi kwa sababu kuna tetesi nimekuwa nikizipata kwamba Kennedy Juma yu safarini kuelekea ni Singida Fountain Gate au Singida Black Star. Kuna moja wapo yani PF
Huenda akarejea katika viunga ambavyo alikuwa navyo.
Yes, ambavyo Kuna tetesi hizo na kwa haraka haraka jina la mzawa likija, japo walianza na tetesi za Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafikiri kwa umri na mahitaji ya timu na kwa matumizi ya baadaye, kwa sababu kuchukuliwa mchezaji unaweza kuwa mchezaji mkubwa kwenye timu yako iliyotokea, kwa maana hizi timu ndogo ndogo, lakini unapochukuliwa kuja kwenye timu kubwa ni wachezaji wachache sana ambao wamekuwa wakifika na kuchukua namba moja kwa moja Kuna muda mwingine anakuhitaji uzoee zaidi, upate muda wa kujifunza zaidi kwa watu waliokuta pale.
kabisa.
Kwa hiyo ni mtihani mzuri kwa Lawi. Yes, tetesi nasema kweli amesha saini Msimbazi miaka 2 kwa dau la uhamisho la milioni 200 plus na mkataba wa miaka 2 na wenye kigezo cha kutanua mkataba.
Kama
performance yako itaitalizisha kwamba walivyokuchukua katika malengo ya kuhitaji kweli ume prove wrong. Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwepo pale kwa sasa. Lakini ukimtoa Henock Inonga Baka pale Simba na Che Malone Fondoh, kwa wazawa kuna bwana mdogo Hussein Kazi alitoka Geita. Alitumainiwa kwamba kuja kudabo pale. Lakini mechi chache sana, anapata muda mchache sana kucheza. Akiaminiwa zaidi Kennedy Juma.
Yes.
Yes, Kennedy Juma sasa kuna muda imefika sasa hivi ni kama unajua kuna ile kwamba anakuambia kwamba umekaa kwa muda mrefu kwenye timu hawaoni impact yako ambayo ulitarajia. Kwa sababu kuna muda watu wanakuchoka hususan kwa mashabiki. Mashabiki ni kama wameanza kumuimba Kennedy Juma nafikiri msimu uliopita kwamba bana Kennedy atupisha aje mwingine aje mwingine hivyo yani. Lakini sasa nafikiri ndo issue inaenda kuiva, na kama itatokea Kennedy abaki, maana yake kuna moja kati ya Hussein Kazi anaweza kutolewa kwa mkopo au akauzwa moja kwa moja. Lameck Lawi ni beki mzuri sana, ni center back mzuri sana. Ni center back ambaye kutokana na umri wake na hiki anachokifanya, maana yake kuna muda mwingi zaidi wa ana muda mwingi zaidi wa kujifunza, na ni mtoto ambaye anafundishika, sababu nakwambia kwenye mpira kuna umri ambao age kama haijafika, kuna ni mtoto ambaye anaweza kumbadilisha unavyotaka wewe, kwamba anafundishika. Naweza kaamua leo kutumia kama mtu wa mwisho, naweza kaamua kutumia kama namba 6, naweza kaamua kutumia kama namba 2, yaani namba tofauti tofauti kutokana na wewe ni kujue zaidi kwamba ni wapi ambapo unaweza kunipa positive impact zaidi ambayo mimi naitarajia.
namba 2,
Akiwa kama yes, mwalimu anaweza kaamua kumwangalia katika namba tofauti tofauti. Kwa hiyo natumaini kwamba kama kijana kwa kiwango alichokionyesha Na tumaini la wanasimba kumhitaji kama hataendana na ile pressure, sababu Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure sana. That's why kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa wakionekana wazuri sana timu ndogo, wakija huko wanafeli, Na mwisho wa siku tunaanza kusema kwamba Simba na Yanga ni timu za kuua vipaji.
Wana drop.
Hapana, Simba na Yanga ni watu ambao hawahitaji uje kuvumilia wewe. Wanahitaji uje waonyeshe ulichokuwa nacho, perform ili, kwa sababu ni watu ambao muda wote wanahitaji mataji, muda wote ambao ni watu ambao wanapambania mataji. Kwa hiyo hawahitaji kwamba tunahitaji kumvumilia labda tutengeneze timu, hapana. Wao wanaamini timu walikuwa nao tayari washaitengeneza. Wanahitaji mataji. Maana yake ujio wake yeye ni matumaini kwa wanasimba wote, na kutokana kwamba mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu kamuona, na ndio maana usajili wake nafikiri ndio usajili gumzo sana ambao una trend sana kwa saizi Lameck Lawi, kwa sababu ni usajili ambao kila mtu alitarajia sasa kwamba haiwezi kaishia tu kucheza Coast, lazima tumuone kwenye timu kubwa za Dar es Salaam, na ni kweli imetiki kama ligi ilivyo kwa saizi. Kwa hiyo kwangu mimi natumaini kijana ambaye atafanya makubwa akiwa na Simba, na ni kijana ambaye atatu prove wrong kwamba kwa umri wake na anahitaji kufikia malengo mbali zaidi ya hapa alipokuwa, kwa sababu akifanya vizuri akiwa Simba kwa umri wake, Simba tunazungumzia watu ambao wanapambana kwenda kushiriki mataifa msimu kesho kutwa, na ni watu ambao wamekuwa hawasiti sana kuwauza wachezaji hususan kwa wazawa wakati ambao wanahitajika na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kijana inaweza kuwa ni platform ambayo inaweza ikamtoa yeye hapa, yani Simba ikawa kama njia ya kwenda anapotaka kufika, ni kama ilivyokuwa kwa kina Mbwana Samatta kutoka African Lyon, ikawa njia Simba Simba.
Anapohitimisha kwa kusema kuwa usajili wa Lameck Lawi ndani ya viunga vya Simba Sports Club ni usajili mjembe kweli kweli, usajili mujarabu na ambao utakwenda kuipa impact nzuri kabisa klabu ya Simba Sports Club kwa kuweza kumsajili Lameck Lawi. Lakini pia ni kijana mdogo bado ambaye anaweza akakunjika vile ambavyo anastahili kuweza kukunjika na kufundishika. Kwa sasa tunaiona Simba Sports Club ipo chini ya Pep Guardiola mnene, huyu si mwingine bali ni Juma Ramadhani Mgunda ambaye anaonekana kuwa mzee wa boli tembea, anaonekana ameimudu kweli nafasi hiyo ambayo kwa sasa anaikaimu. Lakini hapa naamini ukimuuliza yeyote yule mpaka sasa unaonaje performance ya Mgunda, aachiwe timu au inakuwaje? Bwana Mr Enjoy Football.
Yes.
Kwa kile ambacho amekionyesha Juma Mgunda, tunaona amecheza, hii ni mechi ya 4 sasa. Amecheza mechi ya kwanza akatoa sare, mechi ya pili anakwenda kushinda, ya tatu anashinda, na ya nne anashinda. Anatia magoli 9, anaruhusu magoli 2. Unaonaje? Tumwachie timu au tuendelee kumpa muda wa kuweza kumwangalia zaidi?
Yes, kwa mwalimu Mgunda nikisema tumwangalie ni kama namvunjia heshima mzee wetu, kwa sababu kwa mwalimu Mgunda hahitaji muda tena kutazama zaidi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sio kocha ambaye katoka huko alipotoka kuja Tanzania kwamba ndio for the first time tunamtazama kwenye ligi yetu. Hapana, ni kocha ambaye katuletea vipaji vingi vya mpira. Tunazungumzia kina Soko, matunda yake, watoto wake wote wale. Victor Akpan, Nigeria yule, matunda yake. Tunazungumzia kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa taifa.
Ibrahim Ame.
Ibrahim Ame, matunda yake yote yale. Kote alipopita ni mwalimu ambaye amekuwa na wasifu mzuri sana. Sifikiri kama nikisema kwamba eti tumpatie muda tutakuwa tuko sahihi. Kwamba tumtazame, yani tumpatie muda wa kumtazama zaidi, tutakuwa tunamkosea. Nafikiri ni muda sahihi wa viongozi wa Simba kuziba masikio na kuamua kwamba naye hiyo ni timu yako, kama utaamua kuishusha ligi is up to you, lakini sisi kama uongozi tumekuamini,
Lakini hapo Mr Enjoy Football watakuwa tayari kuweza kumpa yale mahitaji ambayo kimataifa wanapewa, kupewa kile ambacho alikuwa anataka. Kama ni Uturuki kambi, naye Juma Mgunda ampeleke Uturuki. Kama ni mshahara wampe ule ule, kama ni gari, kama ni nyumba wampe, alafu tuone Juma Mgunda anaweza kuperform vile ambavyo makocha wa kigeni wa Tanzania kuperform.
Why not? Kwa sababu tunazungumzia kakaimu nafasi ya Benchikha, si ndio? Kocha Benchikha kwa tetesi nilizokuwa nazo alikuwa analipwa kwa mwezi milioni 91 ya Tanzania, Tanzania shillings milioni 91. Sasa kwa Mgunda, mzee wangu wewe Mgunda, unaweza kufikia hata milioni 91. Mpata milioni 40 tu. Sawa? Alafu hizo zingine peleka kwenye miradi mingine ya timu. Mpe mahitaji anayotaka. Mpatie wachezaji ambao ungeweza kumpatia Benchikha, ungeweza kumpatia Mwalimu Robertinho. Mletee watu pale kabisa. Peleka timu yako Uturuki, peleka wapi? Yeye akiwa kama kocha mkuu, akatengeneza programu yake pale. Trust me.
Hakuna kitu ambacho kitakuwa ni surprise kwa Watanzania wengi kama kumuona mzawa akifanya maajabu, si tu kwenye ligi ya ndani, Hadi kimataifa.
Hadi kimataifa. Kwa sababu alishatuonyesha
Alishatuonyesha na kwa historia ya Simba katika hata miaka ya nyuma, enzi za mababu, kufanya maajabu Simba, si kuwapeleka watu kwa mara kwanza nafuzu kwenda kwa finali kimataifa wapi, kwa kocha kwa ni mzawa. Sawa. Kwa hiyo mimi balaa la wazawa kiukweli sishangai, na kwa mwalimu kama Juma Mgunda sishangai kwa sababu Mgunda anaishika Simba kipindi kile mpaka anakuja Robertinho kuchukua nafasi. Mgunda kama amepoteza mechi moja tu na Azam. Sawa.
Kabisa.
Kwenye historia yake mpaka jana ilikuwa mechi, nimesahau sana kumbukumbu zaidi, ilikuwa mechi ya 20 ngapi sijui. Alikuwa ameshashinda kama mpaka jana nafikiri mechi ya 18 na sare kama 5. Alikuwa amepoteza mechi moja tu.
Dhidi ya Azam.
Dhidi ya Azam katika kuifundisha Simba. Kwa hiyo maana ni kocha ambaye ni kwa sababu tu wa Tanzania tumeumbiwa kitu fulani cha kutokukiamini cha kwetu, kwamba tunaamini kwamba pale Yanga kuna mzungu na sisi tulete mzungu. Au pale Yanga kuna kocha wa kigeni na sisi tulete kocha wa kigeni. Lakini mimi naamini Mwalimu Mgunda kama ataaminiwa, apewe timu, apewe staki zake zote, ataletewa wachezaji wa maana kwa matakwa kwa future ya timu. Sasa maana hapa tuzungumze kwa matakwa ya Mgunda, tunazungumza kwa matakwa ya timu kwamba mnahitaji kwamba malengo, kwa sababu malengo ya Simba sasa hizi robo finali kimataifa is not an issue. Issue kwao ni nusu finali. Sasa huwezi kufika nusu finali kama utaendelea kuleta usajili wa masiala ndani ya timu yako, kwamba nahitaji kufika nusu finali afu mwisho wa siku nasajili wachezaji ambao hawanifikishi popote, si ndio? Wanahitaji kuwa serious. Userious unakuja vipi? Kuanzia hatua ya usajili. Hakuna kitu kibaya kinaumiza wana Simba wengi kama mchezaji ni mzuri, nasikia wana Simba na sisi naye, afu at the end of the day anakuja mchezaji ambaye sio, hamfahamu, na mnahitaji sasa kwamba mje mfahamu kupitia kwamba kwa sababu kaje, kwamba lengo lilikuwa ni maybe mfano, natolea mfano, itakuwa mchezaji labda Philip Kazumbi, winga kutoka Tpmazembe, alafu mwisho wa siku mnasikia habari za Kazumbi ni kama mmeshindwa kuafikiana, mnaleta mchezaji ambaye nyinyi mnaamini kwamba ata prove wrong afu anakuja kufeli.
Kutoka
Unajua hamna kitu kwenye usajili ni kwamba viongozi wanajitahidi kusajili wachezaji ambao kwamba waje ku prove wrong afu wanafeli. Mfano mzuri, Jobe kaondoka Fili, watu wakasema kwamba kina Jobe ata prove, na kidogo Fred anaweza mapambano ambao wanasema anaweza kumpa imani kwamba maybe kwa msimu ujao anaweza aka prove wrong, lakini kwa Jobe ni kama imekatika kabisa. Sasa kile pale ndio kitu kibaya kwamba anatoka mtu ambaye tayari ashaaminiwa na mleta mtu ambaye mnaamini atafikisha nchi ya ahadi, afu mwisho wa siku anakuja kufeli.
Ameflop.
Na ndio hii kitu ambacho mimi nasema kwamba kama Mgunda ataaminiwa, akaletewa wachezaji wa kazi kwa malengo ya kufika nusu finali, achilia mbali kwenye ligi, hata kikosi kilichopo hiki msimu ujao inaweza ikaja kama kilivyo hiki na kaleta competition nzuri tu, wakafika wanapotaka chini ya Mgunda. Lakini tunahitaji sasa kufikia malengo. Malengo gani? Wana Simba ukiwasikiliza kwa sasa wanakuambia makundi kwao is not an issue. Robo finali sio big deal kwao tena. Si ndio? Wanahitaji nusu finali ambao ndio malengo mpaka bosi wao mara nyingi amekuwa akitamani kwamba nikifika, anaamini nikifika nusu finali ni safari ya kufika finali. Siwezi kufika nusu finali kwa kuishia robo tu, kwamba naishia robo kwamba nitafika finali kwa kila msimu naishia robo.
Kabisa.
Anatamani kufikia malengo. Malengo yapi nafikia? Ni kufikia nusu finali. Nusu finali ni safari ya kwenda finali.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa mimi chini ukiniambia mimi Juma Mgunda kwamba tumwamini au tusimwamini, mimi nafikiri wana Simba wamechelewa sana kumwamini Juma Mgunda. Wamechelewa sana, wanatumia gharama kubwa kuleta makocha wa kigeni ambao mwisho wa siku wanakuja kuacha kwenye nafasi ambayo hamkutamani kubaki.
Kabisa kabisa.
Yes, kwa nafikiri mimi ni wakati sasa wana Simba waamue, ni wao wataamua kwamba Mgunda anatosha au hatosha. Lakini kwa mawazo yangu mimi kama mimi binafsi ni kwamba wamechelewa sana kumwamini kocha Mgunda.
Hivi ndivyo Mr. Enjoy Football anahitimisha kwa kusema kuwa Juma Mgunda anastahili kuweza kusalia katika viunga vya Msimbazi kama kocha mkuu, maana wanasimba wamechelewa kumwamini Juma Ramadhani Mgunda, lakini Juma Ramadhani Mgunda ana vigezo na kila ambacho anastahili kuweza kuifundisha timu yenye shauku ya kufanya makubwa ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania kama Simba Sports Club. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi, nilikuwa naye Mr. Enjoy Football. Kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.